Tu fungue nyumba Ongiri aingie. Msongili tusonga hivi kidogo.
It's so amazing. Mr. Ongiri anaenda kuingia nyumba moja kwa moja, nyumba ambayo imekuwa akidhulumiwa nayo. Mvua.
Mnafungua nyumba ya nani sasa?
Si ni ya Mr. Ongiri?
Hewe. Director, umeona vile ufunguo imekuja? Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PLN guys. Thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, asingekuwa tumefika mahala hapo, na for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, na kusika moja subscribe, usubscribe, tusonge sote kwa pamoja, alafu mambo yatakuwa ni fresh kabisa tena zaidi. Mkiangalia hapa ni ile sehemu ambayo daktari alikuwa ametoa vitu ambazo zilikuwa zimezikwa hapa. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia kwa njia ambayo ni kwa makini kabisa, unaona vizuri ni kitu ambacho kimechimbwa hapa. Ilibidi daktari akaniambia kwamba mambo mengine si vizuri yaonekane kwenye kamera. Amechimba hapa, mnaweza angalia vile maji yameingia hapo, hapo pamechimbwa, akatoa vitu ambazo ni za kushangaza, posa Mr. Ongiri aweze kuchanganyikiwa kwenye maisha. Inashtua ya kwamba yule mwanadada kwa jina la Eve kumbe alikuwa ametembea kwenye waganga na sisi wenyewe hatukuwa tunalijua hilo. Leo baada ya kukula nyasi, kwa hiyo video ambayo imecheza hapo awali, umeona vile ambavyo amekula nyasi na daktari amefanya muujiza. Ndiye huyu hapa, mliona vile ambavyo daktari alitoa ufunguo from nowhere. He, mambo mengine yani yanastaajabisha. Ufunguo from nowhere ndio hiyo sasa inaenda kufungua hii nyumba. Tafadhali njooni director, tuone mambo yatakwaje. Ndiposa tuone shughuli itakwaje. Daktari, pole sana kwa kunyeshewa.
Yeah.
Welcome to Kisii. Wanasema ya kwamba ukinyeshewa hivi ni ishara kwamba umebarikiwa.
Najua hata mimi nikinyeshewa juu kwetu, najua sasa ndio mvua imeanza kunyesha huko. Kunyesha hata tunaweza kaa miaka kama mvua haijainyesha.
Alright, so guys, niko na Mr. Ongiri hapa. Anajulikana kama Mr. Ongiri, jamaa wa Canada, jamaa ambaye alikuwa anatafuta riziki yake kwa njia iliyo mbadala kabisa, lakini sasa mambo yameenda yakawa mrama. Na huyu ndiye bibi yake Mr. Ongiri. Huyu ni mwanamke ambaye amekuwa akidhulumu bwanake hapa, anatuma hela, lakini tunasema amefanya kazi ambayo ni mzuri kabisa. Unajua kujenga nyumba kama hii, kwanza ni mwanamke, kwanza tumwekee tick, ni mwanamke bomba zaidi. Angekuwa mtu mwingine labda angetumia hii hela kwa njia ambayo si fresh kabisa, labda tuseme ya kwamba anaenda anapiga raha nayo pale, anamdanganya, lakini amefanya kazi ambayo ni mzuri. Lakini sasa kwa sehemu nyingine hataki kupeana mali ambayo ni ya wenyewe. Ndio mwanadada hapa, mwanadada kwa jina la Eve amekuja hapa baada ya kukula nyasi kama ng'ombe. Vipi?
Salama.
Usalama? Najua sasa hivi yani umekuwa mtu mwingine tofauti kabisa na yule ambaye alikuwa pale wa kula nyasi na yule ambaye alikuwa na matusi, kutusi daktari, kukejeli Ongiri kama mtoto wake pale. Umeumia mdomo. Nyasi ni tamu lakini kiburi kitu kibaya, sio? Bado uko nacho? Bado nacho? Hataki kuniongelesha. Daktari, fanya vile uliniambia basi, tuone mambo yatakuwaje.
Yeah. Okay. Najua nilikuwa nimesema Ongiri nilikuwa nimemwahidi leo, siku ya leo nyumba yake ataingia na nitampatia ufunguo yake.
All right.
So ufunguo nitaitoa mahali nitaitoa na itaingia kwa mfuko yangu. Nitoe ndio nifungue nyumba ama nipatie Mr. Ongiri aifungue kwa utaratibu. So
All right. Ngoja kwanza daktari, samahani kwa hilo. Eve, naomba tufungulie nyumba. Wewe ndo mwenye nyumba, wewe ndo mwenye umejenga, kila kitu unakijua vizuri. Lakini sasa hivi unajua uko na stress bana. Kile mama ambayo ulikuwa umepanga pale anaenda kinyume na matarajio yako. Tufungulie nyumba tafadhali. Tufungulie nyumba yako. Eve ako speechless, ni mtu ambaye sasa hivi hana jambo la kusema. Huwezi tufungulia nyumba mami. Daktari. Sijui nitasema nini. Tusaidie.
unajua kuna kitu moja Mr. Ongiri hajajua. Ama sijui nitafanya hii kitu nimalize ndio nikuje kumwambia.
Sijui kama mnakumbuka nikiwaambia tukipata zile vitu zilikuwa huko.
Kuna vitu ambazo ulichimbua pale zilikuwa zimezikwa na sisemi kitu. Uliambia nisije nikaonyesha kwenye kamera vile unachimbua zote, na mimi sasa unajua siwezi sema hivyo. Lazima niwe mtu ambaye ni mwenye siri vile ambavyo uliniambia.
Najua hiyo kitu iko hapa tu around. Sijui kama hii kitu mlikuwa mnataka tuanzie huko tuchomoe.
Bado kuna nyingine imebaki.
Ama labda tufungue nyumba kwanza.
Nastaajabisha bado yani.
Kuna kitu hapa imebaki na imefungwa tu kwa karatasi. Sijui hiyo kitu ni nini. Inafaa itolewe.
Naomba nipe nikusaidie kushika.
Okay. Kuja tu fungue nyumba. Ongili ongili. Msongili kusonga hivi kidogo.
It's so amazing. Mr. Ongiri anaenda kuingia nyumba moja kwa moja, nyumba ambayo imekuwa akidhulumiwa nayo. Yaani hiyo hataki tuingie kwenye lango au unamaanisha vipi yani?
Hapo.
Unaona atapata ufunguo? Ufunguo kwa hapo beti.
Hataipata.
Hataipata. Hauna ufunguo hapo. Unaona vile ambavyo ananyeshewa kwenye mvua.
Sasa acha niwafungulie ufunguo mmeingia.
Imeingia? Na amesema hatutaipata yani kabisa.
Ufunguo nimeshatoa mahali alikuwa amewekelea. Si alikuwa anakataa kufungua nyumba.
Kweli kabisa.
Already nimeshapata ufunguo. Acha tufungue nyumba.
Mnafungua nyumba ya nani sasa?
Si ni ya Mr. Ongiri?
Hewe. Director, umeona vile ufunguo imekuja? Mr. Ongiri, umeona vile ufunguo imekuja?
Acha nimpatie yeye mwenyewe atufungulie. Unaweza tufungulie?
Unaweza fungua nyumba? Eh?
Naona wanapishana.
Unaweza fungua?
Acha tu niwafungulie muingie.
We. Leo director wangu amenyeshewa mpaka katie. Welcome to Kisii Land.
Iko sawa, nimeshafungua.
Huyu mwanamke anasikia kulia.
Hakuna kitu. Sasa ni kufuta hivi.
Hebu angalia. Hebu focus na huyu mwanamke kabisa vizuri. Yaani machozi yanataka kumtoka kabisa.
Si usonge. Hutaki niingie?
Eh?
Hutaki niingie kwa nyumba? Si ndio? Kwa nini? Si usonge tuingie kwa nyumba. Wacha tuingie. Nini sasa unakatalia?
Wah.
Si usonge tuingie kwa nyumba. Ni nini shida?
Wah.
Ama niacheni kwanza muingie kwanza kwa nyumba.
Njoo tuingie kwa nyumba kwanza ndiposa uje kutoa hizo vitu.
Si utoke tu.
Daktari, kuna kitu ambacho anatafuta pale.
Si usonge tuingie kwa nyumba. Ni nini?
Pia wewe ni nini?
Hutaki
We, guys. Daktari. Njoo nikwambie daktari.
Mbona usiniambie kitu hapa?
Huyu mwanadada hataki tena tuingie kwenye nyumba tafadhali.
usonge?
Sawa, kama hataki, unajua sasa hii nimefika huko mahali ya kupembeleza watu nimeacha.
Unajua hapa.
Kile kitu ya kupembeleza mtu mimi unajua niliacha. Mr. Ongiri, unataka nifanye jambo moja tu?
Mimi niko tayari, nataka kuingia kwa nyumba yangu.
Baridi.
Mimi mwenyewe.
Hey.
What's funny?
Nothing.
Sawa.
We.
Ongiri, wewe toka hapa.
Hivi nimekuwa nikikutetea kwa muda mrefu kabisa, ila sasa hivi mahali ambapo nimefikia jamani, usije ukaniwekea lawama.
Babe, wacha tuingie kwa nyumba tutengeneze na maisha. Sawa? Sawa. Sawa. Si ndio? Ni sawa.
Nilikwambia sasa hii hakuna kitu tunatembeleza.
Mnaenda wapi sasa?
Wacha tu tuingie. Tuingie na hao.
Mnaingia je na watu kwao?
Wacha tu waingie. Fungua tu.
Hapana.
Fungua tu nyumba.
Okay. Mr. Ongiri, nilikuwa nakwambia sasa funguo yako wewe utachukua. Mimi nimemaliza mambo yako.
Mr. Ongiri, how are you feeling ya kwamba kwa mara ya kwanza kabisa umeingia kwenye nyumba yako mkiwa na bibi yako mpendwa ambaye sasa hivi anakusumbua kwenye akili?
Nitachukua tu.
Ningependa kuambia kwamba Madam Eve, kwa siku ya kwanza ambayo haukuwa hapa, tulikuwa tushajua na tunajua ya kwamba nyumba ilikuwa hivi. Njoo muelezee bibi yako. Shika hii muelezee bro. Sasa hivi hakuna kitu ambacho naogopa. Kila kitu ishang'olewa pale ya uganga.
Mimi nakupenda, sawa? Sifungue nyumba tuende. Fungua tu.
Nimesikia Brighton akisema ati mumewahi kuja kwa hii nyumba. Hii nyumba hakuna mtu hakuna mtu anajua niko na hii nyumba.
Hii nyumba tumeingia hapa. Mimi nilikuja hapa wakati
Sasa kazi ya daktari ni gani jamani?
daktari ndiye alituleta hapa. Tukaingia.
So daktari ndo anawapea kiburi.
Si mambo na kifuli, hapana.
Hadi mlipata aje hadi kifungu?
Kifunguo tulipewa tu. Sawa. Fungua tu nyumba tuingie.
Juu amepata hiyo kifungu ya kwanza, si umwambie tena apate ya pili.
Ni sawa, fungua tu.
Sifungu apate hiyo ya pili pia.
Tufungulie nyumba tuingie jameni.
Si amepata ya pili, ya kwanza. Mwambie apate ya pili pia.
Mbona unakatalia? Si ufungue nyumba tuingie. Fungua tu nyumba tuingie. Hii maneno itaisha, tutamaliza tu saizi. Pengine ni mtu alikuwa anakudanganya. Haya yote tutaimaliza tu leo. Sawa. Fungua tu basi.
Mr. Ongiri, ama tena imeshindikana?
Hapana, tunaelewana tu, si ndio?
Wacha waelewane daktari, tafadhali usikasirike.
Fungua tu nyumba. Sawa.
Yeah.
Babe, najua nimekukosea. Naomba unisamehe. Najua nilikuwa nimekukosea. Naomba unisamehe. Juu nilikuwa nimekuweka hadi chini ya mganga.
Ni sawa.
Ukae chini yangu lakini sikuweza. Naomba tu msamaha.
Sawa, nimekusamea. Fungua basi.
Alright, so guys, in a very special way, we are going to enter Mr.
Akisha.
Ongiri's house.
Fungua. Akisha taa.
We jamani, njoo nikusaidie. Daktari, usituache nyuma, tunaogopa. Angalia. We. Very beautiful house. Very beautiful house. So this is your house.
Sasa
Yeah.
Ni nyumba yako ambayo ulikuwa umejenga.
Yeah.
Plan ulitoa wapi jamani? Ama ni Mr. Ongiri alikuwa amekutumia? Mr. Ongiri, usikasirikie mwanamke. Watu wamemsifu sana. Wanasema ni mwanamke bomba, ila akili ya upumbavu kidogo ndio inamsumbua. Angekuwa mwanamke mbaya angekuwa amekula hiyo hela yote. Alright? Mwanzo, hii nyumba mlijenga kivipi? Yani mlitoa fundi wapi? Kuna watu wanauliza hivyo, labda wewe unajua vizuri ama huyo.
Huyu hawezi kueleza vizuri juu mimi ndo nilikuwa hapa, mimi ndo nilikuwa nilileta mafundi kutoka side za Kisii Town huko place inaitwa Mwembe.
Yeye alikuwa anafunga.
Hapo ndo nilipata mafundi. Mmoja anaitwa Zakayo, ukimtafuta unaweza mpata.
Zaka, wherever you are, mazi, kazi freshi kabisa. Kazi maridadi.
Mr. President, mimi najua kazi yangu nimeimaliza. Nataka kulegeza ufunguo kwa Mr. Ongiri. Funguo yako ndio hii na nyumba yako mimi nimekufanyia mpaka umeipata kila kitu.
Asante kwa nimeshukuru daktari.
So mimi nitangoja hapa nje.
Nashukuru sana.
Daktari, imebaki moja, ile ya mashamba.
Kuna nyumba moja
Tunataka
Si ndio maana nimekwambia mimi niko hapa
atatupeleka huko.
oh, hujaenda?
nje sijaenda.
Alright.
Nitawangojea hapa.
Hebu hakikisha mafans ambao wanaendelea kutazama hii video. The next thing, where is a very beautiful house.
Okay. Sasa mafans wanaangalia, naona tumesaidia Mr. Ongiri amepata nyumba yake. Leo hii wako na bibi yake. Next time tulikuja na yeye.
Mimi na Ongiri Last time tukiwa na yeye.
Last time.
Nikakuja kumuonyesha nyumba. Leo bibi yake amemleta, ndio ako na yeye kwa nyumba. I hope leo Mr. Ongiri anafurahia juu nyumba yake amepatiwa mpaka ufunguo ameipata. So nyinyi malizieni, mimi nitawapata hapa nje, mtanipata hapa nje.
Alright.
Sawa, Mr. Ongiri?
So guys, wacha tupige house tour moja safi kabisa tukiwa na this beautiful couple. Mimi najua naweza sema ya kwamba ni shetani anaingilia familia. Siwezi taka watu watengane, lakini Mr. Ongiri akiamua watengane, mimi ni nani nikatae? Madam Eve akikataa watengane, mimi nani nikatae? Maamuzi yapo pale kwenye mikono yao, sio?
Ni kweli.
Naomba utuelekeze tuangalie house tour mkiwa pamoja, huku bibi yako atuelezea hii ni nini, hii ni nini, ndiposa tujue mambo yatakuwaje. Anyway guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL. Hakikisha kwamba tumefika 200,000 subscribers, manake kazi ambayo tunafanya ni kazi fresh, kazi nzuri kabisa. Ukiangalia hapa jamani, maridadi, jamaa amepata nyumba yake. Mashamba ndo tunaendea sasa hivi, daktari vile ambavyo amesema kama hata change cha mawazo, kisha baadaye mambo itakuwa fresh kabisa. Until next time in the next video guys, bye bye.